Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Naam, niko vizuri, nashukuru Mwenyezi Mungu. Nimefurahi. Nimefurahi na wana Simba wamefurahi kwa sababu uwanja wetu wa nyumbani tulipotoka Chamazi tulikuja hapa, si ndio tulizindua uwanja. Na huu uwanja nadhani watu wengi wamekula dozi sana. Sasa nashukuru Mwenyezi Mungu, mechi yetu ya kwanza baada ya kuondoka hapa nyumbani, tumerudi nyumbani na tumepata magoli 4 na pointi 3 inshallah.
Mnyama kausirias sana. Mbona kama anataka kupunguza hivi, anataka kufika ubingwa.
Sisi kila mtu tunasema ashinde mechi zake. Tumekuja kwenye uwanja wa kukodi na kila mtu anakodi uwanja. Kwa hiyo maneno yasiwe mengi. Pointi zao na pointi zetu tofauti. Tunachohitaji kila mechi tupate matokeo katika uwanja wa KMC Complex. Nadhani leo Watanzania wote wameona burudani ya mpira. Hawajaona mpira wa mipango mipango. Hawajaona mtu inapigwa pasi ndefu mtu anakimbia kama vile digidigi wa polini, hapana. Zinapigwa pasi anaingia magoli yaliokuwa safi. Leo wana Simba na nchi imefurahi katika soka Tanzania baada ya klabu bora ukanda wa CECAFA kupata matokeo ya goli 4.
Kwani kuna watu wanakula mipango mipango?
Subara mwenyewe wanamtengenezea mtu mazingira, anapigwa ndefu watu wanakimbia goli. Lakini leo umeona mpira huo. Leo watu wanapigwa pasi inaenda zinafungwa goli, kila mtu anafurahi.
Wanasema mnahamahama sana, hamueleweki, hamna msimamo.
Unapopigana vita unaangalia kichaka, ukiona kichaka hii sasa hivi majani yamekufa, anaenda kwenye kichaka kingine. Kwa hiyo sisi tunachokifanya tumetafuta kichaka ambacho tunajua kichaka hiki kitatusaidia. Na hata hapa KMC hata tuwezi kumaliza. Tutaangalia mipango yetu, ikienda vizuri tutabaki hapa, isipoenda vizuri basi tunaweza tukaenda kumalizia hata sehemu nyingine inshallah.
Jana mmeshinda tuzo ya klabu bora ya mwaka, lakini wapinzani wenu kama waamini.
Asili yetu Simba. Kwa mtu ambaye haamini basi huyo mtu kichwa chake ni kibovu. Leo katika ukanda wa CECAFA au Tanzania tokea izaliwe, Simba ndio imefanya mapinduzi makubwa katika mpira. Simba ndio imefanya ligi yetu imekuwa nafasi ya 6 mpaka ya 5. Leo Simba ya Tanzania ndio imekuwa klabu imeingia kwenye 5 bora za vilabu bora Afrika toka dunia iumbwe. Kwa nini katika hizi tuzo za hapa Tanzania tusiwe sisi na ndio top? Unataka mwingine awe top nani?
Watu kama hawajaridhika
Hawezi kuridhika kwa sababu ya chuki zao. Sasa kama unazungumzia chuki, Simba sio top. Ukizungumzia mpira, Simba ni top kwa sababu toka dunia iumbwe sisi ndio tumekamata namba 5 katika ubora Afrika. Sio rekodi mbovu, rekodi kubwa sana. Kwa hiyo rekodi hiyo tu inakupa kabisa nafasi ya kwamba Simba na ndio klabu bora katika Afrika Mashariki na Kati na Tanzania hatuna mpinzani kimpira, lakini kimambo mengine nje ya uwanja wao bora.
Kwa hiyo Shabani, unasema ile tuzo ya jana, tuzo ya jana mnastahili.
Simba tunastahiki tena ile, mimi naweza nikasema bado na tuzo zingine tuzipate, kwa sababu ukizungumzia Simba kwenye CECAFA unazungumzia giant wa CECAFA, hakuna mwingine. Sasa kwa nini tusipate tunzo? BMT ningewaona wangekuwa wachoo zaidi kama wasingetupa tunzo. Tunzo ile ni asili yetu na tumepata kwa vigezo, sio kama kuna mtu katubeba. Tumepata kwa vigezo kwa sababu klabu yetu ni bora,
Bwana, jana baada ya mechi ya Yanga, afisa habari wa Yanga Ally Kamwe alisema kuna kitu amegundua, Chama ni bora ila usipomfananisha na Allan Okello. Kauli yake hii unaitafsiri vipi?
kwa sababu timu yake ni Yanga. Top namba 10 safi katika ukanda wa CECAFA, mwamba wa Lusaka ki football. Lakini kama unataka bosi uongee kiuchawa kupe hela, basi wachezaji wengine bora, lakini top ni mwamba wa Lusaka. Mwamba wa Lusaka. Yaani hiyo haina doubt. Yaani hiyo no doubt, kwa sababu vile wanavyofanya Chama katika mpira wa Tanzania havijawahi kufanywa na mtu mwingine. Nitajie mmoja, nitajie mmoja. Nitajie mmoja.
Kwa hiyo unafikiri Allan Okello?
Goli tulilofunga dhidi ya Nkana Red Devils. Goli lile kuna mchezaji gani kafunga? Goli la juzi tuliwafunga, goli la pili alilofunga Mwamba, nitajie mchezaji mwingine kafunga kwenye dabi. Achana na Mbao, maana naona watu wanafananisha mechi ya Yanga na Mbao kafunga ajibu. Unamfunga Yanga goli kama lile, kuna timu nyingine imefunga goli kama lile kwenye dabi kubwa kama ile? Kuna mtu kafunga goli kama lile? Chama baki kuwa Chama. Wazungumze mambo yao mengine, wasifananishe digidigi na tembo. Okello digidigi, tembo Chama mwamba, tembo. Tembo wa mpira Tanzania. Tembo wa mpira Tanzania, mwamba wa Lusaka. Goli safi, na bado katuahidi wana Simba kabla ya mechi 9 hazijaisha atafunga goli zaidi ya ile mechi aliyofunga Simba na Yanga. Katuahidi mashabiki wake, kasema tumempokea kwa raha na yeye kafarijika tulivyompokea, atafunga zaidi ya goli aliyofunga siku ya nyuma mwiko.
Kwa hiyo Chama atengwe.
Mtu tofauti kabisa. Yaani tuzungumzie mpira, tusizungumzie uchawa wa mtu, tuzungumzie mpira. Kwani vitu wanavyofanya Chama vinazungumza mdomoni? Sio kwenye uwanja. Goli la leo limezungumzwa mdomoni. Goli la Meja Isamuhyo, goli la Nkana Red Davis. Basi nyamaza kimya, Chama ndio tembo wa mpira.
Wanasema Chama mzee.
Hao waache tu wazungumza anavyosema miaka 17. Ana miaka 17. Ana miaka 17, mkataba wa mwakani ndo anasaini mwenyewe, anafikia miaka 18. Huu kasaini mkataba huu kasaini babu yake, unayekuja anakuja kusaini mwenyewe, atajua yeye asaini mingapi tumemruhusu.
Nyinyi mko na Simba mnataka watu mingapi?
Miaka yoyote ile, na akimaliza baadaye atakuwa benchi la ufundi atupe ili wakina Bashiru wale afundishe vitu anavyofanya wakina Morris Abraham. Nashukuru sana.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.